Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. I thank God for that, and I hope you are also good. And guys, we want to analyze about something here chenye tumeona kwa Senior Dave. And Senior Dave, for me I wonder in serious things, vitu serious kama hizi, unaona mtu ako na gun, unaona mtu ako na kisu, unatoanga wapi nguvu ya jokes? Ama ni mimi huwa naona vibaya watu wangu? Mi naonanga Senior Dave akiwa na jokes mingi. Yaani, umake an effort, uchukue hiyo kisu, ufiche, urudi uitoe tena, na ni kitu unajua hauwezi. Ni kitu unajua hautamuweza na hiyo kisu. Lakini una push hiyo kiti, unatoa ile kisu tena. Na unaona huyu mtu ni mtu wako serious. Hata kama hata yeye anaonekana ni kama haezi ua ama haezi shoot, already this is a gangster. Sababu hakuna tu mtu hivi hivi atatembea na kitu kama hiyo na atembee na gun. So once umepata kitu kama hiyo, upate either gun ama upate kisu. Huyo mtu anafaa hata akikuthreaten usitoe hiyo kisu. Acha usijimalize na kitu we mwenyewe ulitoa ukapeana. Kama ni kuficha, ifiche na uifiche kabisa. And like this yani days wakati una fight na these giant people, wakati una fight na wale watu ambao wana threaten kukuua, wana threaten kukufanya kitu mbaya, I wonder kwa nini mmetoka kwa nyumba nyinyi wote mnakuja kukaa kwa hiyo studio. In fact, it is very risky. Sahii mnafaa Anita afanyie kazi mahali pengine, we ufanyie kazi mahali pengine. Ndio msikuje mkakutwa na kitu hapo mkiwa wawili, mkakuta ati imewabeba nyinyi wote. In fact, hata venye ulikuwa umeenda Mombasa, au kuwa unafaa kwenda na Anita Dave. If it will come again to be in that situation, ama kukuje kukuwe na vitu zingine kama hizo, acheni kwenda mahali mkiwa wawili. Watu hawabebanangi wote kwa boma moja. Just like the way tunaambiangwa si vizuri familia mzima kukuta imebebwa na gari moja. Hamjui what is what next. Like sasa wewe Senior Dave, throughout uko kwa hizi visanga za wale watu wanakuthreaten kukuua, wanakuthreaten kukufanya kitu mbaya, wanathreaten maisha yako, na mko hapo nyinyi wote wawili. Tena mi nikauliza, hata kama ni kutafuta views, acheni views zitafutwe in another way. Acha ziache kutafutwa in a place whereby you can see hii ni kifo inaweza tendeka anytime. Isitafutwe hivyo. And once hiyo mlango yako ya studio inakuanga na kioo. Once umechungulia pale juu, ukaona ni huyo mtu, mnafungua mlango ya nini? Mnafungua mlango kumsikiza nini? Na unajua kitu ya kwanza, you have no security. Chambe, that is not enough security. Chambe ni yule mtu mwenye anashikwa tu hivyo analala chini ya kiti. That is the security you have. Senior Dave, acha kucheza na maisha yako. Ni yule mwenye anashautiwa tu hivi analala flat. That is the security you have. We mwenyewe huwezi ua hadi inzi. Na uko pale tu unajaribu kurukaruka kama chura ikikimbia ikitaka kuingia kwa maji. Senior Dave, vitu zingine hapana. Tena venye tu huyo mtu aliingia, hata kama hamta call, alafu kama unajua hii ni hatari, acheni kuambiana ati pigia so and so simu, pigia so and so simu. No. By that time mtu mmoja ni achukue simu achat, aandike tu message. Umeandikia huyo DCI, mwambie tuko kwa shida, kuja na ukuje ukuwe umejipanga hivi na hivi, na mnanyamaza. Sasa yule mtu mnampea nguvu ya kuwatesa Once amesikia that mnaita DCI. Na tena mnataja mnataka kuita DCI mgani? Senior Dave, be wise. Be wise. Acheni kusema pigia DCI Mark, pigia DCI Mark. No, just say pigia DCI ama pigia polisi. Acheni kutaja jina ya huyo mtu. That is not good. Yaani nyinyi wote ni waoga, ni waoga na mko pale mnajaribu kurusharusha ati pale miti, na hata hiyo mti we mwenyewe huwezi gonga. Huyo ni mtu amekuja hapo na amejihami, ako ready kupigana vita, lakini sasa nyinyi pale mnacheza. That is a joke. Hiyo ni mchezo. That is not what you should be doing. At least Chambe anaonekana hadi ako serious kukuliko Senior Dave. At least Chambe ananyamaza hivi akijaribu kumtime. But you are there kurukaruka tu. Anita alikuwa serious, hadi aongei ni jicho tu. That is what we call seriousness. Hiyo kurukaruka yako siku moja utajipata pambaya. Utajipata pambaya bila kujua. We ni mtu muoga sana sana. We ni mtu muoga kabisa. Mtu kama huyo akikuja, huyo sio mtu wa kucheza na yeye. Na sio kila mtu anafaa kufunguliwa hiyo mlango, hata kama ulimsanitize. Sio kila mtu anafaa kufunguliwa hiyo mlango. Mtu wa kukaa hapo akikuthreaten kukuua, naona jeneza tatu. What is that? The spirit of death. Spirit ya kifo ndiye anakuja kuita hapo. Mwanaume mzima hana akili na uko hapo unacheka na yeye. That is not good. Hizo jokes zako utabidi upunguze, sijui utafanya nini uzipunguze. We love you, we love you, we love you so much. And we care for you. So even you try to care for yourself. Direct mtu kama huyu akiingia venye tu mlimpata, kupigia DCI hapo hapo. Si kukaa hapo mkiambiana, mkiangaliana, ukiitaitana Chambe Chambe. Uoga ya hali ya juu. Hata alafu kitu ukiingiwa na uoga huwezi fanya kitu. Ukiingiwa na uoga hivi hauwezi fanya kitu. So always you should be courageous to face those people. Uko na maadui wengi sana saa hii. Wengi. Wengi sana ambao wanakufuata, ambao wanatamani kuisha kwako. Sio kila mtu wa kucheka na yeye. Sio kila mtu wa kusmile na yeye. So be very much careful. Hiyo ni familia ingine imeibuka hapo, itakuhangaisha. Hiyo itakuhangaisha mpaka ushangae, kwani huku ni wapi? Alafu vitu zingine, kuna mtu unaweza enda kusanitize, umsanitize mara ya kwanza uone, hii ni hatari, unaachilia, unaruka kwa ingine. Unaachilia njitembeze. We, be very much careful. Anyway, guys, thank you so much. Continue subscribing.